Kabaya, kuna tatizo gani umetuita ghafla ghafla namna hii?
Ni kweli bibi, nimewaita hapa kwa sababu kuna tatizo la upungufu wa damu. Kibuyu kimekauka sana, lakini damu.
Sasa ulikuwa unatakaje?
Naam, nilihitaji hao wawili waende wakaniletee damu.
Unaelewa wewe dunia nzima hiyo ya kujaza hiki kibuyu damu?
Ni kweli naelewa, na niliahidi nitatoa kafara ya damu ya mtu mzima, na hadi sasa yeyote atakayejipendekeza kwangu kumtafuta sitoweza kumwacha.
Oa Kabaya. Vipi?
Safi mambo.
Mbona umeadimika?
Nipo mambo, si unajua maisha yangu.
Siku mbili hizi nakutafuta. Si unajua simu namba yako sina. Nipigie.
We, niambie mambo yanasemaje?
Eh. Shwari, sema nini? Je, yule brother Ndimbo unampata Ndimbo?
Ah, huyu mjukuu wa nani huyu?
Eh, yule mweusi yule.
Wa mzee nani huyu?
Eh, yule mzee mjukuu wa mzee Jusi bwana.
Eh.
Sasa yule brother anakuelewa kinoma.
Ha?
Anakupenda kinoma. Sasa unacheka nakwambia.
Unajua wewe.
Ah, mimi nakwambia rafiki yangu.
Aya bana nipenda serious.
Yule bro anakupenda, amemfika hapa ndo maka niambie nikwambie.
Basi ina shida. Sasa mimi siwezi kujibu chochote ila mwambie nitafute. Basi nimekuelewa. Mwambie sasa nitafute.
Ah, fresh.
Basi poa.
Nataka yake ndani goma ile.
Acha ujinga.
Kweli.
Wa mwanangu nataka kuchukua mchuma nini?
Chuma wapi mwanangu? Leo kuna issue kwa naongea naye, si unajua mjini hapa mipango.
Mimi
Kwa mwanangu kila mrembo.
Ndo hiki fumbasi hiki. Ingekuwa maeneo ya kwangu hiki, ningewako maisha wachawi na wanga watakuwa.
Ah, Makaranga.
Ah, mzee Jusa.
Ah, mwenyekiti. Ah, marhaba bwana.
Shikamoo mzee. Eh, bihala.
Ah, safi.
Ndio.
Habari zaidi.
Namshukuru Mungu.
Habari za siku.
Leo nimepata hamu nikutembelee mzee Jusa.
Na mimi ndo nilikuwa natoka sasa hivi.
Ah, mguu ulikuwa mzuri.
Kweli?
Mimi naelekea kwa mzee Mbonde.
Ah.
Na vipi mwenzangu siku hizi? Maana juzi kati niko nyumbani kwangu.
Ndio.
Wakaja mama hawa. Wakaluka juu ya bati wakadondoka chini. Sasa lakini na kuona sikuoni wewe kwenye mambo yetu yale ya usiku.
Bwana mwenyekiti Makaranga, ile shughuli bwana nimeamua kuiacha kabisa kabisa.
Kweli inatia umasikini wa familia.
Nimemkosa mke wangu, yani babangu, mamangu, mpaka wanangu.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Nimebaki na mjukuu wangu huyu Ndimbwa, na yeye sitaki kumtoa.
Na huyo ukimtoa hapa utakuta pote kuna majanga. Sasa hamna watu utafanyaje?
Kutoka kuna nini tena? Atakayenisaidia katika maisha yajayo.
Mzee Jusa, huo ni mtihani.
Ndio.
Kipindi hicho wa kanisa gula mie mtende mwenyekiti wa kijiji.
Sasa
Sipambana nayo sana wasai. Sipambana nayo vibaya.
umenitoa nje kidogo.
Mzee Jusa bana kaniroga wijui.
Hapana.
Yaani kipindi wananichagua niwe mwenyekiti wa kijiji hiki, nimekumbana na wachawi sana.
Ndio. Na mimi mwenyewe nilikuwemo, ila lakini sikufika kabisa kwako. Mimi nilikuwa kama mshauri tu.
Kwa hiyo kwenye kipindi kile ya ule mwaka mimi ninaogombea ule mwenyekiti na wewe ulikuwepo.
Lakini mwenyekiti alishaisha hayo kwa sababu mwenyewe nilishajiuzuru.
Ina maana mateso yale nilikuwa nayapata pia na mzee mwenyewe. Haya basi, hakuna shida.
Mwenyekiti alishaisha hayo.
Hakuna shida. Watachagua mimi nani? Mimi niwe mwenyekiti wao na mpaka namaliza miaka wananichagua tena.
Mwanangu mimi naomba niambie kitu kimoja. Soma. Unajua Wazaramo wanakuambia kama ngoma ndoweka. Soma. Kiufupi kwa sasa hivi mimi nafanya process zangu zishaanza kaa vizuri. Namaliza tu na babu. Mimi na. Kwa kumuona nani? Mbona
Ah.
mtoto mmoja mzuri mzuri mwangu anamjua huyo mtoto. Mtoto mzuri
Yule mtoto yule kabaya yule siku ile nilikuwa naongea naye pale afu kaniuliza issue gani nini na nini nilikuficha.
Bwana najua mimi huyu. Naona kama wa kabaya pale.
Kabaya? Wewe vipi? Huyu mwanao vipi?
Vipi au anamtaka nini?
Mna share nini?
Ah, sio kushauri ndo anamtaka yule mtoto mzuri, sio lakini kabaya yenyewe pale ipo serious sidhani kama anaweza akamchukua yule pale. Sio, lakini mwanangu nakwambia kitu kimoja.
Fresh mimi kwa nikaongea naye lakini kuna kitu kinaendelea. Utakuta mna share.
Umekumbuka nini mpaka umekuja kunitembelea?
Acha tu shoga.
Kuna jipya?
Jipi hapa nataka mlenda tu nilichomleta.
Tuachane na hayo kwanza. Vipi? Leo kutakuwa na mambo yetu kule?
Leo
Pia pambe balaa, nataka niwakilishe.
Una mambo bati.
Wewe unajua nini?
Ila tuachane na hayo. Hebu nikuulize kitu. Unamfahamu Ndimbwa?
Ndimbwa.
Huyu mjukuu wa mzee nani huyu?
Ah, Mzee Jusa.
Yes, mzee Ajuza.
Namjua ndio. Kwani vipi unamtaka?
Ah, nataka nijue tabia yake ikoje. Hebu niambie basi.
Yaani sikia nikwambie shoga yangu. Yule fana mimi kweli namfahamu. Ila sija kumuona na pilika pilika hivi, sija kumuona.
Kweli?
Yuko vizuri yeye.
Sasa sikia. Mimi Ndimbwa kanifuata. Kaniambia anataka kunioa. Nikaona sio vizuri kwanza nikuulize rafiki yangu ana tabia gani. Si unajua kazi zetu.
Ndio.
Mambo ya sana sana kuingiliana mimi siwezi. Nitaua.
Sasa unasema hivi. Mimi hapa. Unakumbuka Juma yule alikufa kule?
Ah, Juma yule waiti yule.
Mimi huyo.
Wewe.
Sikanichanganya. Mimi sitaki upuuzi, mtu akinichanganya tu. Namkata pumzi kwa mbali.
Hii kazi unaikubali. Nasema nini?
Nitakuwa mlinzi wako. Akizingua tu.
Hilo halina shida ila yani mimi nina wivu. Unajua wivu? Yaani mtu kwenye mambo ya mapenzi yangu kuniingilia.
Haina shida kabisa mamangu. Wewe ndio mkuu kila kitu.
Sasa sikia nikwambie, mimi sikai panaenda.
Sasa mimi kabanda sikusindikizi mlinzi wetu.
Mimi sikai bana.
Shoka hivyo minyama kisa. Ah, mwenzangu, si unajua tena.
Chibonge.
Ah, bwana sikusindikizi mimi.
Haya poa.
Wewe Swahili, Swahili, Swahili njoo, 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 njoo. Vipi?
Safi, niambie brother.
Safi, mambo yanasemaje?
Mambo poa tu.
Ndio, naona una talai talai tena mwanangu.
Salai. Niambie bwana.
Ah, fresh mambo yanasemaje?
Bwana fresh.
Niambie mdogo wangu.
Safi brother, naona umeniita.
Mdogo wangu unajua nini? Unajua bwana mimi hivi karibuni nafikiria kuoa.
Unajua kaka, jambo la kuoa ni jambo la heri sana. Na mpaka umefikiria kuoa basi Mwenyezi Mungu amekutunuku.
Asante. Umeona?
Maana ndoa ni tunda. Ehe, sasa kaka, hapa tuna wasichana wengi hapa, unataka kuoa mjini au hapa hapa?
Sasa mimi kabla kuoa, unajua mtu hawezi kuoa tu kukurupuka. Unatakiwa utafute mwanamke. Sasa mchumba nishampata tayari. Kwa nimempata, sema kidogo nimchunguze. Sasa kama nyinyi ndugu zangu nyinyi ndio wanakijiji hapa rahisi, mnaweza mkachunguzia mwanamke hivi hivi kweli anafaa, basi na mimi nisiwe nikaoa mwanamke akawa mwingine. Nini unajua tena.
Hilo kaka, hilo ni kweli. Hilo ni kweli.
Lakini mchumba nimeshampata tayari.
Nani?
Kuna binti moja hivi, bibi yake anaitwa Bi Kikwete huyu Kabaya huyu.
Kabaya? Kabaya yeye?
Kabaya.
Kabaya.
Kabaya ya.
Unajua Kabaya ni binti mzuri sana unajua Kabaya?
Kweli?
Na kuhakikishia kaka yule oa.
Kweli?
Nakwambia oa. Tena yule ukioa hautomsahau katika maisha yako. Maana kafundwa, kafundika mtoto. Mtoto akitwini anapendeza. Oa kaka, oa.
Lakini hana mwanaume yoyote.
Kwa binti yule wala haina haja kuchunguzwa. Kwa sababu mtu anaweza akachunguza akapotea.
Kweli?
Oa kaka, oa.
Sasa unanishauri ni muoe au si?
Oa kabisa. Yani hiyo, yani kilo safi, oa, oa.
Basi sawa. Haya.
Tena kwenye shughuli na imani mimi nitakuwa shamba lakini oa kaka, nitakuwepo.
Wewe kutoka moyoni brother.
Hapa. Hapa. Oa kaka.
Kweli?
Tena kuhakikishia hautomsahau katika maisha yake. Oa.
Kweli?
Yaani nakwambia oa.
Ah, Swahili usifanye hivyo bwana.
Unasikia brother? Oa, nakwambia oa, oa.
Kwa roho moja ni wapi?
Yaani sasa hapa kijijini wenyewe wanamtambua Kabaya. Ni binti mmoja mzuri, mtulivu. Ana wanaume yule. Oa kaka, oa.
Basi sawa.
Oa.
Haina taabu.
Sasa kaka, mimi bwana ngoja nilikuwa naelekea hapo kati hapo kwa mzee Makunganya. Kwa naenda kidogo kumcheki.
Basi sawa.
Au si?
Umenipa nguvu kweli yani.
Bwana kaka oa. Unajua kuoa bwana ni jambo la heri, unajua eh? Sasa bila kuoa na kuwa mimi nakushauri ungeoa.
Basi sawa.
Haya sawa. Bwana tutaonana baadaye si nahisi.
Haina taabu, tutaonana.
Haya poa.
Sasa kuna kitu sijamuelewa. Yeye anataka dogo yule pale kasema nioe tena, anasema nitamkumbuka maisha yangu yote. Yaani sitomsahau, yani atakuwa mapenzi mazuri.
Hivi huyu anataka kuoa Kabaya huyu? Haya makubwa. He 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 he. Za saizi. Kwema. Bwana yule atakumuoa Kabaya. Tena mimi si nimemwambia pale yule. Akimchunguza anapotea. Ina maana hajanielewa yule. Afu yule mjinga hivi nimchunguze kwani mimi kufa sikujui.
Nimemwambia kabisa Kabaya akichunguzwa mtu anapotea. Mie nipotee, nimchunguze nipotee. Bibi yake mwanga yule. Mtaa mzima wanamjua. Nimemwambia ukimchunguza huyu demu utapotea, na hapa kijijini wanamjua, eh? Swala kumchunguza liwezekana. Akasimu mitanga bwana.
Mizimu ya Kiwanga. Kabaya, nataka Kabaya apate kunywa damu. Akisha kunywa damu tu mimi hapa nitaondoka. Najua nitakuwa nimemwacha mtu shababi. Ndiyo, ndio hilo tu ninalolisubiria hapa. Ah, sawa. Haya, na mweye kuno. Ni wahaulika. Kulonga vinoho. Niye nanisegele. Nanite huko. Ila kisigale hano nimlete wino mzukulu wenu. Akamwakale tu hiyo damu niye husegela. Haya sawa. Ndio.
Ndimbwa mjukuu wangu.
Babu.
Ah, mjukuu wangu. Naona leo sijui nani kakutuma ufanye shughuli hii.
Hamna babu, maandalizi tu.
Maandalizi?
Maandalizi ya ndoa yangu.
Ndoa ya nani tena?
Yule yule Kabaya, sasa nitamuoa nani hapa? Na macho yashaona tayari.
Hivi nani kakushauri kufanya kitu kama hicho?
Kwanza mimi mwenyewe, afu la pili nikapelekea rafiki zangu nao wakakubali. Kila mtu sasa hivi amekubali mimi nimuoe Kabaya.
Hivi ina maana ushauri nao kushauri kila wakati hutaki kuutekeleza au kuusikiliza?
Babu bwana, mimi Kabaya nishamchunguza. Ana hata mwanaume mmoja, rafiki zangu wote wamekubali nimuoe Kabaya.
Kweli nimeamini hichi kichwa chako hichi kina ugali wa dona. Mimi nimeshakwambia historia ya yule mtoto. Kwa nini hutaki kunisikiliza?
Babu, mimi nadhani ungenishauri nilime kote, kwa sababu mimi nalima hata rafiki zangu siku ya harusi, kwa siku ya ndoa yangu wakija wafurahie hapa, waone sehemu safi. Bila hivyo ataonekana mimi mchafu.
Hivi kati ya wewe na mimi nani ametangulia kuliona jua?
Sasa swali gani unauliza sasa? Wakati mwenyewe kile kitu unafahamu.
Najua nini?
Wewe ni mkubwa. Swali kama hilo.
Sasa kama unalijua hilo, kwa nini usikubali ushauri wangu? Mimi ndio babu yako au na babu mwingine?
Babu, mimi namuoa Kabaya, namleta pale. Atakupikia asubuhi, mchana, jioni.
Hivi nani mshauri wako lakini?
Ni wewe babu yangu.
Sasa kwa kuwa wewe hutaki kufuata ushauri wangu, huyo Kabaya simuone kwenye nyumba yako.
Basi nitapanga.
Basi ole wako. Kama ni bakora huko huko utakakoelekea ndiko utakako kufuata. Wewe si mkubwa, lakini nitahakikisha bakora itakulamba. Kwa kuwa wewe hutaki kunisikiliza juu ya huyo mtoto.
Babu unaninyanyasa. Mimi Kabaya namuoa.
Ndio nimeshakwambia hivi.
Sasa mambo ya zamani kabisa haya hapa. Mtu kampata mwenzio anaopendana waoane, wewe unataka nini? Na babu unamtaka. Wazee wengine usome. Wala wewe kwa maandalizi yangu watu waje kujiachia.